Naam, ni masaa machache yamesalia kuelekea katika mchezo wa Namungo dhidi ya Simba. Tuko hapa nje ya uwanja na Mwenyezi Mungu kama ambavyo ameibariki Ruangwa, pia amebariki warembo hawa kuwepo hapa leo. Niseme karibu sana usikilize namna ambavyo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na mchezo wa leo. Jamani, warembo kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Datu.
Datu. Na unaitwa nani?
Naitwa Shamsa.
Sasa nianze na nani? Shamsa. Shamsa.
Shamsa.
Unatabasamu nzuri kweli kweli. Sasa tuanze kwako. Unatokea wapi, lakini matarajio yako kwenye mchezo huu wa leo ambapo Simba anakuja kuchezwa hapa, bila shaka kwa jezi uliovaa inajulikana ni shabiki wa timu gani, labda iwe tofauti.
Mimi ni mshabiki wa Simba na natokea Tandahimba, kijiji kimoja kinaitwa Mauta.
Mauta Tandahimba.
Tandahimba.
Hadi hapa Ruangwa kuifuata Simba.
Hadi hapa Ruangwa nimefuata Simba kwa sababu Simba ndo damu yangu.
Simba ndo
Damu yangu yani ndo roho yangu. Kwa kweli sipingi kwa Simba mimi.
Unamwambiaje Namungo ambaye unakwenda kukutana naye hii leo?
Namungo leo anachapika tu. Japokuwa tumekuja kwao ila tunachapa.
Kwani huku pia si kwenu?
Sawa, lakini ndo hivyo, lakini ndo kama nilivyosema hatutoki bila kupiga.
Bila kuwapiga. Bao ngapi anakufa?
Ndio. Yani mimi hapa kwa huruma. Hizi.
Tatu hizo.
Hizi.
Jamani, nimesikia mrembo anasema leo bao tatu Namungo anakufa.
Tunabaruza.
Nitarejea kwako. Bila shaka shabiki pia wa Simba kutokana na jezi ulioivaa.
Ndio.
Sasa hebu tuambie, leo hii ni mchezaji gani unatamani kwenda kumshuhudia katika uwanja huu wa Majaliwa hapa?
Ni mnyama.
Mnyama, mchezaji gani unatamani kumuona kwa shauku kubwa sana?
Mshabiki yoyote wa Simba.
Haya, sawa. Mnakwenda kucheza na Namungo ambayo sio timu mbaya kwa kiasi chake, ni timu nzuri. Kwa upande wako wewe unatarajia nini?
Natarajia matokeo.
Unatarajia matokeo ya aina gani? Matokeo kuna kufungwa, kushinda, kutoa sare, kushinda.
Kushinda.
Kwa ushindi wa mabao mangapi?
Ndio. 4.
4.
Ndio.
Namungo yupo nyumbani. Wewe hauhofii Namungo akiwa hapa kwao amekuwa mgumu kweli kweli?
Hata sihofii.
Hofii.
Ndio.
Hakuna, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Hebu angalia kule afu tuambie kwamba
Hakuna. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, si ndo baba lao.
Simba ndio?
Baba lao na tunabaruza.
Simba iko nafasi ya pili. Mtani wenu yuko nafasi ya kwanza. Moja ya maombi ya wanasimba, lakini pia shauku nikiona akimshusha mtani naye akae pale juu ili mradi pia atafute ubingwa ama taji la ligi kuu msimu huu. Kwa upande wako unazungumziaje swala la ubingwa na unaiona Yanga itashuka pale?
Kiukweli mimi najipa moyo, tutavuka tu na tutawapita. Wale kama ndugu zetu na kama marafiki zetu. Kwa hiyo sihofii na siwaogopi. Ipo nafasi, ipo siku tutapata na sisi tutabaruza.
Na nyinyi mtabaruza.
Yes.
Tutashinda tu.
Mnajipa moyo?
Tutashinda tu.
Mtashinda tu. Sasa hebu niambie. Mwenzako nimemuuliza hapa kuhusiana na wachezaji. Wapo wachezaji wengi waliokuja hapa Namungo, kikosi ambacho kitakwenda kuingia uwanjani katika siku ya leo kina Chama, lakini Elie Mpanzu pia amerejea. Kwa upande wako wewe ni mchezaji gani una hamu ya kumshuhudia au wachezaji gani?
Mimi nawapenda wote, ila huyo Mpanzu aliyofika, yani nampenda sababu alipotea kipindi fulani na kama karejea basi furaha kwangu.
Ni furaha kwako.
Ni furaha kwangu, yani natarajia matokeo mazuri kwa kweli. Mimi nikiwa Shamsa Bakari na achana.
Tiketi umekata?
Kabisa, bila kuchoka.
Tiketi umekata.
Kule kule rodi.
Vipi kama mambo yatakuwa tofauti leo na vile ambavyo nyinyi mmetarajia ushindi lakini mambo yakaenda tofauti?
Sina nini nimekwambia, nikakwambia ndio maana nikakwambia kwamba najipa moyo. Tutashinda leo.
Tutashinda.
Hizi tatu Kabisa.
Tatu. Katika ardhi ya nyumbani ya Namungo namfahamu Juma Mgunda. Juma Mgunda amewahi kuifundisha pia Simba kwa kipindi kadhaa, lakini leo anaisimamia Namungo, wanakwenda kukutana na Simba ambayo anaijua. Haikupi shaka kwa upande wako kama shabiki?
Unajua nini? Mzazi ni mzazi, yule kama mzazi wetu, kama mtoto wetu, kama rafiki yetu. Kwa hiyo sisi hatuogopi kivyovyote vile.
Leo hii unatamani wachezaji gani waanze?
Wachezaji gani waanze?
Golini pale.
Golini?
Jamani. Sawa bwana, tunatamatisha hivyo. Yapo mengi yanayoendelea hapa nje ya uwanja wa Majaliwa. Nilikuwa nikipiga story na warembo hapa wakituambia kuhusiana na matarajio yao kuelekea katika mchezo hii wa leo, na mimi ni kuache sasa ndo ufunge mwage pale mtazamaji, mwambie tukutane baadaye. Mike hii hapa.
Haya bana, bye, baadaye nakuaga. Tunatarajia matokeo mazuri. Mimi nikiwa Shamsa tukiwa Tandahimba. Yaani Ni moja.
Moja swali moja.
Shoga yangu, wewe unatarajia matarajio gani leo?
Mimi natarajia matarajio ya Simba kushinda.
Simba kushinda.
Eh.
Mimi nataka hizi Tatu.
tatu. Asante sana. Asante sana. Dafs, endelea kusalia hapo hapo, usiondoke kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutakuwa sote hapa kuletea taarifa, habari pamoja na kila ambacho kitakwenda kujiri. Muda mchache kutoka hivi sasa, bila shaka timu zote mbili zitaingia uwanjani na hilo utakwenda pia kulishuhudia kupitia Bwigane TV. Usiache kusubscribe, like na kucomment. Tunapewa nguvu kubwa na SAS Logistics Limited ambao wao wanasafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali kwa meli, ndege ama kwa usafiri, lakini pia wanafanya kuhifadhi mizigo kwenye warehouse pamoja na ufuatiliaji wa mizigo pale bandarini. Karibu sana SAS Logistics ambapo wewe utakwenda kutimiza na utakwenda kupata huduma bora.